حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه على كل حال، حمدا يوافي نعمه ويكافي مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. سبحانك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. اللهم صل على نور الأنوار وسر الأسرار وترياق الأغيار ومفتاح باب اليسار سيدنا محمد المختار وآله الأطهار وأصحابه الأخيار عدد نعم الله وإفضاله. أما بعد، tukiendelea na darasa la saum, leo tukiwa katika darasa la 30, darasa ya 30, almufattiratu almanawiyatu, yenye kufunguza kimaanawia. Kuna nyuma huko tulisoma kuna almufattiratu alhisia na maanawia. Hisia ni zile ambazo za dhahiri hasa, nafunguza jambo linafunguza, mtu kala, amekunywa, ametapika, amejitapisha, amejitoa manii, amefanya jimai, tendo la jimai na mkewe. Yale ni mambo ya hisia ya dhahiri. Sasa haya ya maanawi yenye kufunguza haya, almufattiratu almaanawiya, yenye kufunguza mambo ya kimaanawia, dhahiri yake kama haionyeshi imefunguza, lakini kiundani. Almufattiratu almaanawiyatu hiya allati tuhbitu thawab as-sawm, yenye kufunguza kimaanawia ni yale ambayo hupomosha, yani huangusha thawabu, lakini katika fiqhi wa fi dhahiri shar'i, na katika dhahiri ya sheria, sheria yake dhahiri yake, as-sawmu sahihun, kwamba saumu iko sahihi, ai bihasabi dhahiri wa sharia, kwa namna kwa sifa ya sheria na dhahiri, saumu inaonekana kwamba iko sahihi daiman. Tena tuhkamu bidhahiri au tahkumu, sheria inahukumu kidhahiri. Fasaumu yakunu sahihan, saumu inakuwa ni sahihi. Wala yajibu ala sahibihi alqada'u, wala si wajibu kwa huyo aliyekuwa na hiyo funga kulipa, yakimtokezea haya yenye kufunguza ya kimaanawia. Walaysa alayhi ithmu aliftari fi Ramadhan, wala atakuwa hana dhambi yeye kwa kule kufungua katika Ramadhani. Wa innama, hakika si lingine, maanake hana dhambi za kufungua, kama kwamba saumu yake iko sahihi. Wa innama, hakika si lingine, alaihi ithmu shay'i alladhi irtakabahu min almufattirati alma'nawiyya, juu yake itakuwa ana dhambi ya kitu ambacho amekipandamanisha, amekileta katika vile vyenye kufunguza vya kimaanawia. Anavitaja sasa. Wahia navyo alghibatu, kusengenya, wanamimatu, na kufitinisha, walkadhibu, na kusema uongo, wanadharu bishahwatin, na kuangalia kwa matamanio, walyaminu lkadhibatu, na yamini la uongo, kiapo cha uongo. Alghiba, kusengenya. Kusengenya hiya dhikruka akhaka almuslima bima yakrahahu wa in kunta sadiqa, nayo ni kule kumtaja ndugu yako Muislamu kwa jambo ambalo yeye atachukia, ijapokuwa wewe ni mkweli. Huko ndo kusengenya. Wanamima, tunakufitinisha, wengine wanasema kuchongoleza, kuchukua maneno upande mmoja mtu akapeleka upande wa pili kwa mtu mwingine, na kinyume vile alivyochukua huku, na akachukua ule upande aliopeleka maneno, akachukua maneno kule akaleta huku alipochukua maneno mwanzo, kinyume alipopokea kule. Nini lengo lake? Ifsadi bainahuma, kutaka kuwafisidi, kuwafitinisha watu wawili hao. Huyo ndio anaitwa namam. Na Mtume sana anasema la yadkhulul jannata namamu, haingii peponi mwenye kufitinisha, haingii peponi mwenye kufitinisha.
Walkadhibu, na kusema uongo. Uongo bana mbaya kweli kweli. Uongo. Mtume sana anasema innal kadhiba yahdi ila alfujur, hakika uongo unampeleka mtu katika uovu. Wa innal fujura yahdi ila an-nar, na hakika uovu unampeleka mtu motoni, naudhu billahi min dhalik. Alafu akasema hawachi mtu kuwa anasema uongo mpaka anaandikwa mbele Mwenyezi Mungu kwamba ni kadhaban, kwamba ni muongo mno mtu huyu. Hatari kubwa hiyo, ni habari ya uongo. Na ukweli basi imekuja mambo kama hayo. Hakika ukweli unapelekea katika biri, kuwa wema, na ile biri ya hadi ila aljanna, na ile biri inampeleka mtu peponi. Na hawachi mja anayesema ukweli ila huandikwa kwamba yeye siddiqa, kwamba ni mkweli, tena mkweli mno. Na huo ndio ukweli. Na wale maswahaba waliokhalifu katika vita vya Tabuk, Sayyidina Ka'b ibn Malik na Murara na Hilal, wale ukweli walikwenda kusema pale, wanasema sasa tujawa na udhuru wowote tukakhalifu vita hivi. Kila mmoja alimwambia Mtume sallama kwamba hana udhuru wowote, alisema ukweli. Ule ukweli ule ndio uliwapelekea kufanya biri, na ile biri ndio ikawapelekea wao kwa watu wa peponi, kwa sababu ya ukweli. Walikubali litakalotokea na litokee, na yalitokea kweli. Waliwekewa sheria ngumu, Waislamu wasiseme nao watu watatu hao siku 50. Kwanza ilikuwa siku 40, kisha zikaongezwa 10 kama sijakosea. Kisha akaambiwa wakalie mbali na wake zao, ila wawili Murara na Rabii wale wakaenda wakataadhari kwa Mtume sallam kwamba waume zao watu wazima, waume zao ni watu wazima, hawana haraka tena, hawana haraka, jitu zima tuendelee hivyo, hawana haraka haraka yoyote. Basi akawakubalia Mtume sallam wale wake wakae na waume zao, Murara wale Ibn Rabii na Hilal sijui ule Hilal ibn Umayya, hawa watu wawili hao. Ama Malik yeye, huyu Ka'b bin Malik yeye alipoambiwa wenzako bwana wamekwenda kutaka udhuru hii sheria kwamba wakae mbali na wake zao ili ibaki vile vile wakae na wake zao, akaambia hapana, mimi najisikia bado kijana, najimudu, sina haja hivyo. Kama wale kwa wanaona wale walikuja kusema kwa sababu waume zao hana haraka, washakuwa watu wazima, wanataka wahudumiwe. Mtume sana ndio akawakubalia. Malik Ka'b bin Malik anasema mimi bado kijana na nguvu zangu bwana, sihitaji kuhudumiwa. Kwa hivyo ukweli wao ndio wakasifiwa mpaka ndani ya Qur'ani, wa ala thalathati alladhina khulifu, mpaka tena mpaka ikajia hali ardhi ile ambayo ilikuwa umezoea umeona imekuwa finyu. Mtu anasema ardhi imekuwa ndogo, ulimwengu ukimsukasuka, anaona ulimwengu mdogo kwa sababu ya dhiki ilikuwa imejaa ndani ya moyo wake mtu. Basi hawa walipatwa na mitihani, lakini wakafaulu kwa sababu ya ukweli wao, wakawa wenye kusifiwa ndani ya Qur'ani kwa sababu ya ukweli. Basi sasa hivi Qur'ani ishamalizwa kuteremshwa, ukipambikwa kwa ukweli utaingia na sifa hizo zilizotajwa ndani ya Qur'ani. Haina haja kwa mtu na sifa ya uongo. Uongo ni mbaya kweli kweli. Wanadharu bishawati, na kuangalia kwa matamanio, katika ambayo almufattiratu almaanawi, kuangalia kwa matamanio. Utakuwa unamwangalia mtu anamwangalia mkewe au mke anamwangalia mumewe. Waliaminu alkadhiba, naamini na uongo bwana. Kuna watu bwana hiliamini kwao kama kucheza, wanasahau kama wanatumia jina la Mungu katika kuthibitisha jambo au kukanusha jambo. Kwa hivyo yamini ni jambo zito sana, ndio maana ikiwa kafara. Tayib, waliaminu kadhiba, naamini uongo. Ala anna hunaka madhahibun ukhra, anasema hapo kuna madhahibu mengine ghaira almadhahib alarba, ghairu almadhahib alarba, sio katika madhehebu manne. Taqulu, yanasema inna soma yabtulu bidhalika, saumu inabatilika kwa haya mambo tunataja matano, muftiratul maanawiya. Huku kwetu sisi Madhehebu haya yote manne anasema saumu ibatilika, lakini thawabu ndio zinaanguka, na lile jambo aliloleta katika haya tunataja matano atapata dhambi lile jambo aliloleta. Ndio madhehebu yetu yanavyosema, na madhehebu yote manne haya ya Ahli Sunna wal Jamaa. Kwa hivyo ama madhahibu al-arba'atu al-Hanafiyya wal-Malikiyya wash-Shafi'iyya wal-Hanabila, madhehebu haya manne, fatakula nasema biadami butlani saumi bidhalika, saumu haibatiliki kwa mambo haya mtu akifanya, akifikirisha, akisengenya, akisema uongo, akiangalia kwa matamanio, ile amini, saumu haibatiliki, lakini thawabu atazikosa za saumu, na lile aloleta atapata dhambi jambo lile lile. Saumu itabaki, lakini itakuwa kama kuondosha talabu ile ambayo mtu kafunga afunge naye kafunga, talabu inaondoka, yani ile iliyotakiwa na Mungu kwamba yeye afunge kafunga, lakini thawabu anazikosa. Sasa ikiwa thawabu atakosa kuna maana gani? Alafu kuna maasi haya aliyofanya, dhambi atapata, anajitia usumbufu bure mtu. Ni ugonjwa kwa ufupi, haya mambo ni ugonjwa wa moyo. Kusengenya mtu kila wakati kazi yake kusengenya, tunaudhu billahi min dhalik, au kila wakati yeye anapenda watu wagombane, afitinishe, au kaa mtu akawa anatazama tamanio, anashindwa kujikaza na muda mchache tu, au kula yamini la uongo. Hili ndio balaa zaidi, mtu kula yamini ya uongo, kiapo cha uongo. Basi kuna madhehebu mengine sio kama anasema hapa wanasema fatakulu baada biada butlani sami bidhalika. Madhehebu haya manne yanasema saumu haibatiliki. Qala an-Nawawi wa huwa qawlu ulama rahimahullah, wamesema Imam Nawawi anasema nayo ni kauli ya ulama pia kafa wote kwamba annahu la yuftiru bihi, mtu hafungui kwa kufanya moja katika haya mambo matano tunayotaja. Wasarahu biihbatihi lilajri faqat, lakini wameweka wazi kwamba akileta moja katika haya itapomosha thawabu zake, malipo atakosa, yataanguka. Wa annahu yanbaghi lisaimi, na kwamba hakika alina shani inatakikana kwa mtu aliyefunga, ay yusannu lahu min babi aula min haythu sawm, nasuniwa kwake kwa sababu yeye katika namna kwamba yeye ndiye anafunga, inasuniwa kwake kafu lisani anil fuhsh, azuie ulimi wake na maneno machafu, kalkadhibi, kama kusema uongo, walghiba, na kusengenya, walmushatamati, na kutukanana au kutukana, wasairu muharramati, na mengine yaliyoharamishwa. Walakin la yabtulu sauma, lakini akileta haya haibatilishi saumu yake, bitikabiha, kwa kuleta mambo kama haya, bikhilafi tikabi ma yajibu ijtinabu, kinyume na yale ambayo ni wajibu mtu kujiepusha nayo, min haithu saum, katika namna ya saum, kal istiqaa, kama mtu kujitapisha, kitapisha saumu inabatilika. Haya saumu ibatilika, lakini atapata dhambi lile aliloleta, na ujira wake huku wa saumu pia utaanguka. Mambo mawili yote mazito, thawabu kukosekana ni hatari, na dhambi kubeba itakuwa balaa tena, anaangusha mema, anachukua mzigo wa madhambi. Tayib, basi kuna madhehebu mengine takulu anasema inna sauma yabtulu bidhalika, saumu inabatilika kwa haya mambo yaliyotajwa hapa, ambapo ahli sunna jamaa wanasema saumu haibatiliki. Tayib, alafu pia katika ile taaliki ya chini kuhusu kwamba anasema ama alkadhibu walghiba washatmu wanamima liswaim, ama kusema uongo, kusengenya, kutukana, kufitinisha kwa aliyefunga, fakullu wahidi mamnuu minhu, kila moja hili limezuiliwa, limekatazwa asifanye. Ghaira anna swaima, isipokuwa hili toka mwanzo limezuiliwa mtu asifanye mambo haya, hata kama mtu hajafunga. Lakini ghaira anna swaima, isipokuwa kwamba huyu aliyefunga, bilmani aula, yeye kujizuilia na mambo haya ni bora zaidi, kwa kuichunga ile somo yake isiharibike. Wayataghalladhu alayhi, na itakuwa uzito juu yake, maathamu lkadhibi walghiba walnamima walqadhf, itakuwa uzito dhambi za kusema uongo, kusengenya, kufitinisha na kumsingizia mtu uongo, alqadhf, kusingizia mtu uongo. Wala yafsudu bihi saum, lakini saumu haiharibiki kwa kuleta mambo haya.
Tayib, kataja vitabu ni marja ya vitabu maelezo haya, kitabu Sharh Risala Mawahibul Jalili, Sheria ya Risala ukurasa wa kwanza, juzu ya kwanza ukurasa 297, Mawahibul Jalili juzu ya 3 ukurasa 303, Alhawi Alkabir juzu ya 3 ukurasa 464, Almajmuu juzu ya 6 ukurasa 356, Asna Almatalib juzu ya kwanza ukurasa 421, Asharh Alkabiru libni Qudama juzu ya 3 ukurasa 75, Alfuru juzu ya 5 ukurasa 28, Kashafu Alqana juzu ya pili ukurasa 330. Tayib, basi kuna wanasema inabatilika hiyo samu kwa kuleta mambo haya. Huki anil Auza'i, imesimuliwa kutokana na huyu Al-Auza'i, imeelezwa annahu qal, hakika yeye amesema, in faala dhalika faqad aftara, mtu akifanya haya, kusengenya, kusema uongo, kufitinisha, kutazama kwa matamanio, akilaamini la uongo, amefungua. Anasema Alimamu Al-Auza'i rahimahullah, liqaulihi sallallahu alayhi wa sallama, kwa neno lake Mtume sallallahu alayhi wa sallama, khamsun yuftirna saima, mambo matano yanamfunguza aliyefunga. Fadhakara, akayataja yale mambo matano: alkadhibu walnamima walghiba wanadharu bishahwati walyaminu lkadhiba. Anasema fadhakara fihinna alghiba walnamima walkadhib. Wadhaba Ibn Hazm amekwenda rahimahullah ila anna saima yuftiru bikulli masiyatin. Huyu Ibn Hazm anasema mwenye kufunga anafungua kila masia, masia yote akileta saumu yake batil. Oh, huyu kaweka mikazo sana. Wa minha, na katika hayo masia, alkadhibu, kusema uongo, walghiba, na kusengenya, wanamima, na kufitinisha, wanahu dhalika, na mfano hayo. Qala rahimahullah fi al-Mahalli, amesema katika kitabu chake Mahalli, wayabtulu sawmu aidan taamudu kulli masiyatin, inabatilika vile vile saumu kukusudia kufanya masia, ay masiyatun, masia ambayo kanat la idha faalaha, akifanya masia kama hayo, amidan, hali kuwa mwenye kukusudia, dhakiran, hali kuwa mwenye kukumbuka, lisomi kwa muda na somo, akafanya masia somo yake batil. Thumma qala, kisha amesema, fanaha alayhi salam, Mtume sallam amekataza anirafathi waljahli fi sawm, kuleta maneno machafu na mambo ya kijinga mtu akiwa ndani ya somo. Fakana min fili man faala shay'an min dhalika amilan dhakiran lisomi, atakayefanya kitu katika hivyo ala kuwa mwenye kusudia, ala kuwa mwenye kukumbuka kwamba yeye yumo ndani ya somo, lam yasum kama umira, itakuwa kufunga kama alivyoamrishwa mtu huyu. Waman lam yasum kama umira, na yule ambaye asiyefunga kama alivyoamrishwa, falam yasum, hakufunga basi mtu huyo. Lianahu lam yati bisiyami alladhi amarahu Allahu ta'ala bih, kwa sababu hakuileta saumu ambayo aliyamwamrisha yeye Mwenyezi Mungu mtukufu, kwa sababu kama hakuleta vile namna Mungu atakavyo. Wa huwa salimu min arrafath wal jahli, anatakiwa yeye amesalimika na kuleta maneno machafu na mambo mengine ya kijinga. Wa huma ismani ya ummani kulla maasiyati, arrafath wal jahl, majina mawili haya yameenea katika maasi yote, mtu akiwa kuleta maasi. Maneno haya yamekusanya maneno kwa hadithi ya Mtume sana, yamekusanya mambo yote ya maasi. Wa akhbara alayhi salam, Mtume sana amesema, man lam yada'i alqawla bil batili wa huwa az-zur wa lam yada'i al-amala bihi fala hajata lillahi ta'ala fi tarki ta'amihi wa sharabihi, ambaye hakuacha neno la batil ambalo ni la uongo, hakuacha amali ambayo hivyo hivyo amali mbaya, Mwenyezi Mungu hana haja katika kuacha kwake mtu huyo akawacha kula na kunywa. Mwenyezi Mungu hana haja naye. Kwani kuisumbua huyo mtu kuacha kula na kunywa huko analeta maneno Mwenyezi Mungu ameyakataza na mtume wake sallallahu alaihi wasallam.
Fasaha, imesihi anna Allah taala, hakika Mwenyezi Mungu atukusheo, la yarda saumahu dhalika, haridhi somo yake hivyo, wala yataqabbaluhu, wala haikubali. Wa idha lam yardahu wala qabila, itakuwa Mwenyezi Mungu hajairidhia kumridhia mtu huyo kila amali yake somo yake, wala hajaikubali, fahuwa batil, basi itakuwa batil, itakuwa batil saqitun, itakuwa yenye kupomoka. Wa akhbara alayhi salam, Mtume salam katoa habari anna almughtabata muftiratun, kusengenya inafunguza. Mtume salam amesema, wa hadha ma la yasau ahadan khilafu, hili ni katika ambalo haimkunjukie yote ukhalifu, takubali tu maneno yao kwamba kusengenya tabatilisha somo. Wakad kabara ba'dhum faqal, kika ili neno nimelitizama kwenye kitabu cha lugha lishaniponyoka maana yake. Wakad kabara ba'dhum, maanake kama kuacha kitu pamoja na kujua, anakanusha, anajua kweli uko hivi, lakini amewacha, hajalikubali. Qala innama yabtulu ajruhu la sawmuhu, kwamba inabatilika ujira wake, lakini sio saumu yake. Intaha, maneno yamekoma hapo. Wahtaja biashyai minha, na wale wasema hivyo akatolea hoja kwa vitu katika hivyo ruya rawal Amash an Ibrahim an-Nukhai, amepokea huyu al-Amash kutoka kwa Ibrahim an-Nukhai rahimahumullah. Qala, amesema Ibrahim an-Nukhai, kanu yaquluna, walikuwa wanasema kwa nyuma, alkadhibu yufattiru saima, muongo unamfunguza aliyefunga. Akhrajahu Ibn Abi Shayba fi musannifihi wa Hannad fi Zuhudi. Hawa wote katika hii Musannaf Ibn Shayba hadithi ya 8981, na huyu Hannadi katika kitabu cha Zuhud hadithi ya 1205. Wadhakara Sheikh Taqiyuddin Ibn Taymiyyah wajhan annahu yufattiru bighibatin wa namima wa nahwihima, au yuftiru, atafungua mtu kwa kusengenya na kufitinisha, wa nahwihima, na mfano mawili hayo. Qala fi furu', ametaja ndani ya furu', fayatawajjahu minhu ihtimalu yuftiru bikulli muharram. Kwa hivyo amesema katika furu' inaelekea hilo kuwa kuna ihtimali inayopelekea akafungua kila lenye kuharamishwa, mtu akifanya itakuwa saumu yake imebatilika. Hadhari kubwa, mtu anatakiwa ajichunge sana akifunga na mambo yanaharamishwa. Lakini kwa madhehebu haya manne kuna takhfifu, saumu haibatiliki na ndio ina nguvu. Haiwezekani wote hao madhehebu manne wakubaliane hivi, ile kama ni jambo kwamba ni ndio walivyokwenda jitihada yao na kutazama sheria namna ilivyokuwa imelichukulia jambo hili. Tayib, na tukasema kuna anayesema saumu inabatilika kwa kuleta mambo haya, wayajibu alqada, wayajibu alayhi alqada, na wajibu juu yake kulipa. Mtu akisengenya au akisema uongo au akifitinisha au akiangalia kwa matamanio au akila kiapo cha uongo, yumo ndani ya saumu ya Ramadhani, kisha akafanya moja katika haya, saumu imebatilika, itabidi alipe. Walakin mu'tamadu khilafu, lakini mu'tamad kauli ya kutegemewa ni khilafu na hivyo, saumu yake haijabatilika, hataambiwa alipe wala thawabu zake tu zitaanguka, na lile aliloleta alilofanya katika maasi atapata dhambi kwa lile. Hiyo ndio mu'tamad. Wastadalla man dhahaba ila annaha tufattir bihadithin dhaif, wametoa dalili wale wanasema kwamba saumu inabatilika kwa kuleta haya mambo matatu tunataja haya kwa hadithi iliyokuwa dhaifu. Warada fi dhikru hadhihi almufattirat alma'nawiyya, ambayo hadithi hiyo imetaja ndani yake haya mambo yenye kufunguza kimaanawia haya matano. Wal hadithu dhaifu, na hadithi dhaifu, hadithi iliyokuwa dhaifu, la yathbutu bihi alhukmu alsharia, haithubutu kwa hadithi kama hiyo hukumu sharia. Hadithi kwa dhaifu, hukumu ya kisheria haiwezi kufanya kazi, au mambo ya aqida pia haiwezi kufanya kazi. Inafanywa kazi hadithi dhaifu katika mimbabil amali, fadhail al-amali, katika mambo za amali.
Walakin, lakini yumalu bihi lilihtiyati, lakini kwa hapa inatumiwa lilihtiyati, kutoka shakani, kwa sababu je, ikiwa kweli sasa sio dhaifu, maanake dhaifu kwa jitihada za hawa watu wa mustalah alhadithi, mapokezi wa hadithi hawa, namna walivyokubaliana hadithi ikiwa na mapungufu kadha kadha haikubaliwi, ikagundulikana hadithi na mapungufu, lakini zamara kidhahiri yake kiundani, Mungu ndo anajua kwamba pengine hadithi ilikuwa ni sahihi, haina matatizo. Je, itakuwaje sasa kwa mtu akawa atachukua hadithi kwamba ni dhaifu, kusema Mungu basi somo ibatiliki, kusengenya somo ibatiliki, kufitinisha, kulamini ya uongo, sijui kutazama kwa matamanio, na akifanya itakuwa kama hadithi itakuwa ni matatu. Sasa lilihtiyati hufanywa kazi kwa ajili ya kutoka shakani, huenda ikawa hadithi nyingine iko sahihi, lakini jitihada za hadithi umetizama umekuta ina mapungufu. Tayib, wa dhakara alulamau, wametaja wanazuoni rahimahumullahu, annahu yumalu bilhadithi dhaifi fi fadaili lamali. Naona wanazuoni rahimahumullah wanasema wa hadithi hii iliyokuwa dhaifu inafanywa kazi katika fadhailul amali, amali tukufu tukufu hizi, amali kumhimiza mtu afanye jambo kadhaa au kujiepusha na jambo kadhaa, basi mtu ataifanya kazi hadithi. Wamekubaliana hivyo watu wa hadithi. Liiradi ulamai thiqati lhadithi dhaifu mahallan, kwa sababu ya kuileta wanazuoni ambao walikuwa waaminifu wa hadithi kuileta hadithi dhaifu pahala pawili. Alawalu fadailu lamali, kwanza katika fadailu lamali kasalati, kama sala, wasiyami na funga, wal akhlaqi alhasana, tabia nzuri. Kama kuna hadithi inasimulia kiswali sala kadhaa unapata malipo kadha kadha kadha, hadithi dhaifu, lakini inatumiwa kwa mambo kama hayo katika fadhailul amali. Au funga inaraghibisha, pengine mtu akifunga jambo kadha siku kadhaa atapata thawabu kadhaa. Hadithi dhaifu lakini inatumiwa, sio hadithi ya uongo. Hadithi ya uongo maudhua mbali. Wala akhlaqi, hadithi inazungumzia kuhusu tabia nzuri, mtu akifanya hivi hivi ni katika tabia nzuri, kuitumia kwa mafundisho ya hadithi ilivyoeleza. Hadithi yenyewe ni dhaifu, inafaa. Hii ni taratibu na mpangilio umewekwa na watu wa hadithi. Baba akitokea mtu asema hadithi dhaifu haifai sio nini, kwa mambo kama haya, itakuwa anajisemea tu mtu huyo, kwa sababu ulama wa hadithi washakubaliana jambo hili. Fahadha jawazahu aljamaahiru min almuhadithin, haya ndiyo waliopitisha na kujawizisha kwamba linajuzu hawa ma jumhuri ya muhadithin rahimahumullah. Wa alayhi almadhahibu alarbaa, najua kauli kama hii madhehebu manne yanafuata mkondo huo huo waliokwenda nao hawa ulama wa kihadithi. Wa fi dhalika yaqulu al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah, na katika hiyo hiyo mkondo huo huo anaeleza huyu al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah, huyu mwenye Bulughul Maram na ni mwenye sherehe ya Fathul Bari, sherehe ya Sahih Bukhari, anasema ishtahara anna ahla al-ilmi yatasamahuna fi iradi al-ahadith, imetangaa imekuwa ni maarufu mashuhuri kwamba watu wenye elimu wanasameheana katika kuleta hadithi fil fadhaili, katika mambo ya fadhail, wa in kana fiha dhufun, japo katika ile hadithi kuna udhaifu, nasameheana ma muda ambao lam takun mawdhu'atun, hapakuwa haya mambo ya fadhaili hayo maudhuati ni mambo ya uongo, amejipangia tu wangu watu wanatia uongo, wanamzushia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Intaha, maneno mekwisha. Tabyinul Ajab bima warada fi fadli Rajab, ipo katika kitabu hicho ukurasa wa 23 na mpaka ukurasa wa 26. Athani, jambo la pili katika hayo mawili kama alivyosema Mahallani, fi al-ahkam ash-shar'iyya, katika hukumu za kisheria. Fayukhadhu bidhaifi fi thalathati kama qararahu al-Badru az-Zarkashi, huchukuliwa hadithi dhaifu katika mambo matatu kama alivyothibitisha huyu al-Badru az-Zarkashi rahimahullah fi nukat ala muqaddamati Ibn Salah, juzu ya pili ukurasa 313, wa hiya alla yujada fi almas'alati siwahu, kwamba ili hadithi iwe dhaifu itumiwe katika fadhailul amal, isipatikane hadithi isipokuwa ndio hiyo tu basi. Tayib, Wa yataqawa bi shahidi sahihi, tena iwe inatilia nguvu kwa ushahidi uliokuwa kwa sahihi. La pili, wa yakuna fi mawdhi ihtiyat, tena ipo katika pahala pa ihtiyat. Kama hivi mfano tunasema hadithi ya kwamba saumu itabatilika, hii ni pahala pa ihtiyati kuchukua haya mambo matano haya, lakini watu wa hadithi na ulama wa arba'atul madhahib maimamu sema saumu ibatiliki, lakini ili kuchukua katika ihtiyati kama hivi inafaa. Akhrajahu, naam. Tayib, kisha akasema hadha alhadithu huwa ma ruwiya anhu alayhi salatu wassalam, hii hadithi ambayo ndio imepokewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, annahu qala, hakika amesema nini? Khamsun yuftirna saima, mambo matano yanamfunguza aliyefunga. Alkadhibu, kusema uongo, walghibatu, na kusengenya, wanamimatu, na kufitinisha, wanadharu bishawatin, na kuangalia kwa matamanio, walyaminu alkadhibatu, na kuna yamini ya uongo, kule kiapo cha uongo. Hadhihi alkhamsatu, haya ndiyo matano. Sasa nalieleza moja moja. Hiya alawalu alkadhibu, la kwanza ni kusema uongo. Alkadhibu nini uongo? Alkadhibu huwa alikhbaru bishay ala khilafihi ma huwa alayhi fi alwaqi. Alkadhibu, kusema uongo, huwa alikhbaru, ni kutolea habari, bishai, kwa kitu, ala khilafi, juu ya kinyume, ma, na jambo ambalo, huwa alayhi, juu jambo kama hili, fil waqi, katika kutuka. Wa huwa yakunu hasba aqidati alkadhab, na hii uongo unakuwa kwa namna ya aqida yake yule mtu muongo ule anaoleta ule uongo wake ule, au hasba aqidati almutakallim, au kwa namna ya aqida ya ule mtu anayesema kusema huu uongo. Naudhu billahi min dhalik. Bi an yukhbira an-nasa bi shay'in, yeye akatoa habari kwa watu kwa kitu, wa huwa yara annahu ghaira sahihi, ghairu sahihi, wa huwa na yeye yara, anaona ule uongo anasema annahu ghairu sahihi, kwamba si kweli, anajua sasa sahihi. Mfano kaan takhabara, kama akatoa habari anna fulanan, kwamba fulani ata, amekuja, wa anta taarifu annahu ghaira sahih, na wewe unapo habari unajua sasa hakuja chochote mtu, mbona anasema fulani kaja, na unajua sasa kwamba annahu ghairu sahih, kwamba sio sahihi. Wa taarifu, na wewe unajua annahu lam yati, huyu mtu anayesema huyu kwamba amekuja, hakuja huyu mtu. Wa hadha huwa alkidhbu, basi huu ndio uongo. Hatta wa in sadafa annahu fi'lan jaa, hata ikisadifu kwamba kwa kivitendo kwamba amekuja, basi pia huwa ni uongo, kwa sababu wewe unajua sema huyu mtu hakuja, huyu anasema amekuja. Walihadha qala Allahu fil munafiqin, na kwa sababu hii Mwenyezi Mungu kasema kuhusu wanafiki, a'udhu billahi minash shaitani rajim, idha jaaka almunafiqun, wakati au pindi watakapokuja wewe wanafiki, qalu, watasema nashhadu an innaka la rasulullah, qalu nashhadu innaka la rasulullah, wasema tunashuhudia sa hakika wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu, na filhali Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu maana anajua hakika wewe Muhammad ni mjumbe wake. Wallahu yashhadu, Mwenyezi Mungu naye anatumia kile alichokitumia wale waongo wanafiki. Wallahu yashhadu, na Mwenyezi Mungu naye anashuhudia, innal munafiqina lakadhibun, hakika wanafiki ni waongo. Thumma qal, kisha akasema Mwenyezi Mungu, wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibun, na Mwenyezi Mungu anashuhudia kwamba hakika wanafiki ni waongo. Kwa wasfu qaulihim bi anna Muhammadan rasulullah, kule kusifu kwa neno lao kusema kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wa alihi wasallam, bilkadhibi, kwa uongo, ma annahu rasulullah, pamoja kwamba mtume sana ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Limadha? Naona hii kwamba wakati mwingine kama alivyotupigia mfano kule kwamba mtu anasema amekuja mtu fulani, Unajua jamaa sema maneno ni ya uongo, na yeye yule anasema habari zile anajua kwamba ni muongo, anakusudia sasa kusema uongo. Mfano ule unatokea wazi, mfano huu tunapigwa aya za Qur'ani hapa. Alafu akasema yule anakuambia kwamba fulani kaja, yeye anakusudia kusema uongo, na wewe ukajua jamaa ni muongo. Hata ikasanifu kwamba yule mtu kaja, yule alikuwa ni muongo vile vile. Sasa mfano ndo kama hizi aya za Qur'ani hapo, wanafiki wamwendea Mtume sana, akamwambia bwana, tunashuhudia wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu akasema wallahu ya'lamu innaka la rasulu, na Mwenyezi Mungu anajua wewe hakika ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibun, na Mwenyezi Mungu anashuhudia kwamba wanafiki ni waongo. Sasa tusikiliza. Sasa fawasfu qawlihim bi anna Muhammadan rasulullah, wao wamesema neno la ukweli hili kwamba mtume ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu, hili ni kweli, mtume ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu kweli, lakini bilkadhibi, kwamba vipi kusifua wao wamesema uongo, maana annahu rasulullah, pamoja kwamba mtume ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Limadha, vipi imekuwa wamesifiwa watu kwamba wamesema uongo? Liannahu qawlu mukhalifun lima ya'taqidun, kwa sababu hii kauli imekhalifu na yale waliokuwa wanaitakidi ndani ya moyo wao. Ndio kama ule mfano mwanzo, jamaa anakusudia kusema uongo, moyo wake unakusudia kusema uongo. Sasa ndio hii hawa wanafiki imekhalifu yale yanayoitakidi, akida imekwenda kinyume, kama alivyotuambia mwanzo kule ule uongo, taarifa ya uongo. Anasema wa yakunu hasba aqidati al-kadhab au hasba aqidati al-mutakallim. Ule uongo unakuja kwa mujibu wa namna ile dhana yake yule akida yake yule mtu muongo, yule mtu mwenye kusema ule uongo. Sasa hapa na hao wanafiki ndio hivyo, wamesema uongo, itikadi yao hawamkubali Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha vipi wanaile kumwendea, wanasema wanakuja kumwambia kwamba nashhadu innaka la rasulullah, na wao hawaamini. Mnafiki ni mtu ambaye anadhihirisha ule Uislamu wake, lakini ameficha ukafiri wake ndani ya moyo wake. Naudhu billahi min dhalik, nasalullah alafia. Anasema limadha, basi imekuwaje kwamba wamesifiwa kwamba wanasema maneno uongo, na kweli mtume ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na maneno anasema kwamba wamwambia nashhadu innaka la rasulullah, tunashuhudia hakika wewe ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Vipi imekuwa kwamba sasa ni uongo? Anasema limadha, li'annahu qawlu mukhalifu lima ya'taqidun, kwa sababu kauli wanayosema imekhalifiana na yaliyomo ndani zao katika akida yao. Yakuluna innaka la rasulullah, wanasema hakika wewe ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Wa hum ya'taqiduna bi annaka lasta bi rasulillah, na filhali wao wanaitakidi katika nyoyo zao wewe hukuwa mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wa sallam. Fa akhbaru bi shay'in, basi wakawa wametolea habari kitu, wa in kana sahiha, japo kile kitu kiko sahihi. Kama watu wa sheria wanavyonasa maneno, mtu akishakuwa anajua sheria ananasa maneno yake mtu anaposema. Sasa Mwenyezi Mungu anatufundisha namna kujua mtu kwenda naye mtu muongo. Basi fa akhbaru bi shay'in, wakawa wametolea habari ya kitu, wa in kana sahiha, japo kwamba ni sahihi fil waqi, katika kutuka kwamba mtume kweli ni mtume Mwenyezi Mungu, lakini maneno yao ni ya uongo, sababu yamekhalifu nyoyo zao, itikadi zao. Lakini bima annahu wa in kana sahihi fil waqi, japo kwamba ni sahihi katika kule kutuka kweli mtume ni mtume Mwenyezi Mungu na maneno yao nasema ni kweli, lakini je, itikadi yao ni kweli? Si kweli. Kwa hiyo lakini bima annahu yukhalifu aqidatahum, ilivyokuwa na khalifu akida yao, faqad sara kithban, maneno yamekuwa yale ni uongo, si kweli. Ndio Mwenyezi Mungu akasema uongo. Sasa mtu kama hivyo anasema huyu anasema mtume anashuhudia mtume Mwenyezi Mungu, wewe unasema uongo. Mwenyezi Mungu ndio anasema maneno hayo. Kwa sababu gani? Kachungulia nyoyo zao. Inna Allaha la yanzuru ila ajsamikum wala ila alwanikum, Mwenyezi Mungu angalie miili yenu. Mtu ana mwili mzuri, ana rangi nzuri, eh? Lakini Mwenyezi Mungu anaangalia nini? Nyoyo, anaangalia nyoyo. Naam. Kwa hivyo tumefahamu kwamba mtu anaweza kusema maneno akajidai kutaka kumdanganya mtu, kuonyesha maneno dhahiri yake, maneno yake kwamba anakubaliana naye yule anayesema naye, kumbe ndani ya nafsi yake ni muongo. Sasa hii siri hii amefichwa Mwenyezi Mungu ndiye anayejua mambo ya nyoyo. Inna Allaha la yanzuru ila ajsamikum wala ila alwanikum, Mwenyezi Mungu angalie rangi zenu wala angalie miili yenu.
Ni mwili mzuri, sijui ana rangi nzuri, walakin yanzuru ila qulubikum, Mwenyezi Mungu anaangalia nyoyo. Basi hapa alioangalia nyoyo hao wameenda kumdanganya mtume Mwenyezi Mungu, amwambia nashhadu innaka la rasulullah, tunashuhudia hakika wewe ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Wallahu ya'lamu innaka la rasulu, na Mwenyezi Mungu anajua hakika wewe ni mjumbe wake. Kuja kuthibitisha kwamba wewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, hiyo haisaidii kitu. Kinachotakiwa waitakidi ndani ya nyoyo zao, na hilo halipo kwao. Ndio Mwenyezi Mungu akamalizia kusema wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibun, Mwenyezi Mungu anashuhudia kwamba wanafiki ni waongo. Kwa hivyo wamesema maneno japo kwamba kutoka kwake ni kweli, lakini maneno yao yamekhalifu na akida yao imekuwa ni uongo. Tayib, walkadhibu yakunu kabira ay maasiyatin kabira, uongo mara nyingine inasababisha madhambi akawa ni makubwa. Bilitifaqi fi halati, kwa itifaqi katika baadhi ya hali. Wayakunu saghira, wakati mwingine inakuwa ni madhambi madogo. Fi halatin ukhra, katika hali nyingine. Hii tutakuja kuondokea kesho insha Allah taala, kwamba fayakunu kabiratan fi ahwali, inakuwa kwamba huu uongo madhambi yatakuwa ni makubwa katika baadhi ya hali. Tutakuja kuondokea nayo kesho insha Allah taala. Wallahu wa rasuluhu alam, waffaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yardah.